Waislamu, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami niko salama. Waislamu, mimi si Muislamu, bali mimi ni Mmasihi ambaye anawakilisha Masihi hapa duniani. Na kwanza kabisa ningeomba kuuliza swali. Swali hili liwaelekee ndugu zangu ambao ni Waislamu, na swali hili liko hivi. Wakati tunasoma Biblia katika Luka 4 mstari wa 16, tunaona Masihi aliingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Na nyinyi Waislamu mnasema ya kwamba huyu Masihi alikuwa Muislamu, yaani Isa alikuwa Muislamu kulingana na kusema kwenu, ati kwa sababu aliingia sinagogi. Na kulingana na tafsiri yenu mnasema ya kwamba sinagogi ni msikiti. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba sinagogi na msikiti ni pahali pamoja, au ni pahali ambapo mtu hastahili kuwa anachagua pa kwenda. Yaani kama kuna msikiti pahali na kama kuna sinagogi pahali, ni pahali pamoja. Sasa nyinyi Waislamu niwauliza swali bila nyinyi matusi, na mkinitusi ni vizuri, maana hapa ni hoja. Nyinyi Waislamu mkikuta sinagogi la Wayahudi huwa mnaingia sinagogi mnafanya ibada, au huko Israeli kuna msikiti mkubwa huko unaitwa The Dome of the Rock, the Mosque of Al-Aqsa, na kuna masinagogi ya Wayahudi huko. Mkitoka huku kwa mfano Kenya au Tanzania, mpande huko Israeli, mtaingia The Dome of the Rock au mtaingia sinagogi la Wayahudi? Na kama huwa mnaingia The Dome of the Rock, msikiti huo uko huko Israeli, kwa nini msiingie sinagogi ambazo ziko huko Israeli, muingie mfanye ibada huko kama sinagogi ni msikiti? Mimi naomba munijibu Waislamu, maana mnadanganya mashehe, maustadhi, naendelea kudanganya watu wasio na elimu ya Biblia wala Qur'an. Ndio unaona ambao hawana hiyo elimu wanaendelea kusilimu. Wanaulizwa, je, Kristo aliingia wapi? Sinagogi. Sinagogi ni nini? Ni msikiti. Msikiti? Nani wanaingia nani wanaenda msikitini? Sisi Waislamu. Kwa hivyo Kristo au huyu Isa alikuwa nani? Alikuwa Muislamu. Silimu, tamka shahada. Mtu asiye na elimu anatamkishwa shahada, kwa maana hajafanya utafiti. Hajafanya utafiti mzuri. Na video ambayo nitatoa hapa mbele nitawaonyesha kwamba kuna tofauti ya msikiti, kanisa na sinagogi. Barikiweni sana na Baba yetu wa mbinguni aweze kuwatendea mema.